2024, kaka yangu Godfrey Eliakimu Mnzava, baada ya kukagua na kuzindua mradi wa mazingira ambao kwa kweli ni mradi ambao umebeba kauli mbiu ya mwaka huu. Sasa naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na wana Ifwekenya lakini pia na wana Songwe kwa ujumla. Karibu sana.
Ifwekenya safi. Safi. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ujumbe mahususi kweli wa mbio za Mwenge wa Uhuru unahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa kama tulivyozungumza pale. Na katika ujumbe huo kipengele kimojawapo ni cha kuhusu masuala ya uhifadhi wa mazingira. Na tumekuja hapa katika shule ya Ifwekenya kuona namna ambavyo shule hii inaendelea pia kutekeleza agizo hilo la uhifadhi wa mazingira, na tumeona kitalu cha miche ambacho vijana hawa wanakiandaa na wanaandaa miche kwa ajili ya kwenda kupanda, na tumeona miche aina yote, ipo miche ya miti ya mbao, miche ya kivuli, lakini pia ya matunda, lakini pia tumeona miche ya mazao ya biashara kwa maana ya korosho. Mwenge wa Uhuru oye! Bado ofisi ya Makamu wa Rais imeendelea kusisitiza upandaji wa miti kwenye kila halmashauri, miti 1,500,000 kila mwaka kwa kila mwaka wa fedha. Kwa hiyo agizo hili lazima liendelee kusisitizwa na kusimamiwa vizuri ili tuweze kurejesha uoto wa asili ambao kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umepotea kwa sababu ya shughuli zetu sisi wenyewe za kibinadamu ambazo tunazifanya kila itwapo leo. Tusiwe na tabia ya kukata miti ovyo bila kufuata utaratibu. Tusichome misitu na mapori bila kuwa na sababu za kufanya hivyo, kwa sababu kwanza hazipo. Maana watu wanakuwa na visingizio tu. Wengine wanafukuza wanyama wakali, sijui wanaandaa mashamba kwa kuchoma misitu. Mambo hayo sio sawa sawa. Ndio maana tunapata changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, ukame, mafuriko, ardhi kupoteza rutuba, majira ya mwaka kubadilika, kutokutabirika vizuri, lakini pia hata kina cha maji kuongezeka kwenye mito, bahari, mabonde na maziwa. Yote haya ni mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na nini? Shughuli zetu za kibinadamu za uharibifu wa mazingira. Kwa tunapoona vijana hawa wanaandaliwa vizuri kuyapenda mazingira na kuanzisha vitalu vyao na miti, lakini hata ukiangalia katika shule hii unaona miti namna ambavyo imepandwa inapendeza, watu wanapata kivuli na eneo linakuwa limehifadhiwa vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa ni hamasa kwa jamii yote ya halmashauri ya wilaya ya Songwe, upandaji wa miti na uhifadhi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji. Na tunaendelea kueleza ili serikali ilete miundombinu kwa ajili ya kuchukua maji na kuyaleta katika maeneo ya kuhifadhi na baadaye kusambaza, lazima kwanza tuwe na uhakika wa vyanzo vya maji. Kwa pia lazima tuvitunze vyanzo vya maji kupitia uhifadhi wa mazingira ili viwe endelevu na viweze kuhudumia jamii yetu kwa muda mrefu, lakini pia usalama wa vyanzo vyenyewe vya maji. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wote kwa ujumla wetu. Kampeni hii ni ya kwetu sote, wala si ya mtu mmoja, kwa sababu athari za mabadiliko ya tabia nchi zinatugusa sisi sote kwa ujumla wetu. Mwenge wa Uhuru oye! Hongereni sana Ifwekenya kwa jitihada hizi nzuri ambazo mnaendelea nazo, na watu wengine waje jifunze hapo, wachukue miche waende wakapande katika maeneo yao ili kuhakikisha maeneo yetu yanaendelea kuwa salama. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.